Jirani tuachana naye bwana.
Nani?
Fungua mlango.
Unajiamini nini kuniingiza ndani kwako ya kuwa unajua kabisa mume wako ni lopolopo?
Mume wangu hayupo, ndio maana nimekuita.
Kweli.
Kweli.
Just imagine akija hapa.
Hawezi kurudi sasa hivi.
Hawezi kurudi sasa hivi. Kweli?
Mm.
Baby, yani sikufichi. Nahisi mwili wangu hauko sawa.
Na nini?
Sijui ungeni sponge kidogo yani ili niwe free nikianza mchezo we.
Mhm.
Ili tufanye mambo kweli kweli.
Sawa.
Nivue basi. Mtu mwana mtu gani una hata mahaba? Eh? Ah, jamani. Mume wako ndo anafaidi hivi?
Mm.
Kweli baby?
Kweli.
Ah. Jirani tuachana naye bwana.
Nani?
Fungua mlango. Astaghfirullah alazim, Mwenyezi Mungu. Habari zenu?
Mm?
Habari zenu?
Zu.
Mke wangu vipi?
Shikamoo.
Shikamoo, nasalimia shikamoo tu natembea na mke wangu, hii shikamoo yako bora tu ungempa mke wangu hii shikamoo. Mbona yaani mke wangu amekuwa kama shimo la mdakwe? Yaani ukoona mzee jamaa katoka. Ukoona basi mpaka uingie mpaka chumbani. Nasema ni nyumba yangu aisee, kama ni akili za yaani kama hizo za kishenzi hizo. Kwa hiyo umeamua kulala mke wangu tena kwangu.
Hamna.
Ungemchukua basi mpeleke basi ndani kwako kule.
Nisamehe mzee, nisamehe.
Nikusamehe? Sasa mke wangu mpaka ujulala na huyu kijana kweli? Nini ambacho unakosa kwangu wewe? Au ndo tamaa tu za kimwili? Sio nikusamehe, leo nikisamehe kesho utarudia. Na wewe mwenye nyumba yangu hivi kwa sababu kodi yako tu kodi 35,000 tu mpaka utembee na mke wangu.
Hamna mzee, hamna. Nimepitiwa tu, nimepitiwa.
Umepitiwa nini?
Nisamehe.
Sikia nikwambie. Kuna vitu vitatu uchague. Sawa? Unaniangalia au uniangalii?
Nakuangalia.
Cha msingi hapa, nataka tuanzishe mkataba hapa. Miaka mingapi?
10.
10. Tunakaa bure na mke wangu hapa, sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Sikia. Kuna mkataba. Nikupeleke nje uchi mbele za watu.
Mama.
Usinikimbie sema mama, ulikuja na mamako hapa. Kingine. Nataka kufanya kitu hamna hapa makaburini hapa.
Basi sikia. Mimi nampigia simu.
Unapigia nani simu?
Kakaangu alete mkataba.
Mpigie simu sasa hivi bwana, nataka sasa hivi mkataba. Mwambie kwanza aje mwenyewe.
Alo.
Mbona kama una wasiwasi?
Hamna, usiofu, usiofu. Niko sawa.
Ehe, niambie.
Sasa kaka, kuna mpangaji mmoja hapa ametoa hela, anataka akae miaka 10. Kwa hiyo leta ule mkataba mkubwa kabisa ule.
Sawa bwana, naleta bwana, sawa.
Haya.
Usikate, mwambie wai, usikate simu. Mwambie wai.
Na chukua hata taxi basi kama unaona pikipiki itakuchelewesha. Chukua hata taxi.
Na wewe mke wangu wewe una bahati, ningewavulia nguo wote hapa hivi niwape hata laana. Au nabisha niwaambie mfanye mapenzi hapa mbele yangu.
Yaani tufanye mapenzi mbele yako.
Kwani mwanzo mlikuwa mnafanyaje pale? Hii ni faida ya kutembea na mke wa mtu. Faida nini?
Ya kutembea na mke wa mtu.
Mke wa mtu ni nini?
Sumu.
Una maziwa wewe? Haya, mkataba wako hapana, nataka miaka mingapi? Eh, sio maziwa, hiki ni kifua ng'ombe. Mkataba miezi mingapi? Miaka mingapi?
10.
Eh, 10, usije kutukana 10 eh.
Hivi nyie wewe unaitwa nani?
Epi.
Epi.
Tayari. Basi sijaona sahihi yangu na sahihi yako. Au umekuwa na wengi sana? Mbona wakati nimekufumania ndani ulikuwa huna wengi? Tayari. Sawa.
Kwa mimi naweza kwenda lakini?
Hapana, bado kwanza.
Eh?
Ngoja angalia kwanza ulichoandika sasa. Utaondokaje bila kuhakikisha? Eh, hapo safi.
Jamani.
Au tena nataka kurudia mechi. Mbona uangalia sana tena mke wangu? Kama nakufaa mtoto wangu nikakupa nikakaa miaka 100 nikupe hata mke wangu kae naye.
Hamna, ngoja mimi niende basi. Mimi naenda nahisi kama tumbo la kuwala hivi.
Andika harishe kule. Wai kule basi. Cheki uno kanyigo. Mke wangu. Ah, umenifurahisha sana. Yaani wewe nisingekuoaga wewe. Ah, ungekuwa sasa hivi ni mwalimu wa mwenyewe chuo kikuu kabisa.
Kweli?
Kabisa. Maana hiyo mchezo uliocheza pale kama Pele. Wewe ni boy. Nilichoamini ni boy.
Kaingia mgeni.
Lakini hujampa.
Ah, sijampa.
Ah, wewe una msimamo wewe.
Kweli. Si unanijua tena mimi mke wako.
Safi sana. Nakujua hata mwenyewe tena kutongoza kipindi kile. Mama, niliimba. Niliimba ngonjera mpaka na mashairi.
Si unaona mwenyewe?
Lakini sasa cha msingi acha aende. Miaka mingapi?
10.
10. Tunakaa tu tunazaa tu watoto 5.
Hata 10.
Gonga mke.
Mahidia, kumbe wewe ni mtamu kiasi hiki.
Hey, uko hujui?
Siku ile umenicholesha yani mpaka tukakamatwa vile. Alafu hata kunitetea ukashindwa yani.
Sema sikujua kwamba unajua wote tulipigwa na butwa eh. Kwa hiyo yani nilikuwa sina cha kuongea hata. Alafu sikujua kwamba mume wangu atarudi mapema.
Yaani bana mambo yako. Kwa kabisa ukashindwa hata kunitetea yani kabisa umekaa kabisa na wewe yani ukashindwa.
Sasa wewe mwenyewe unaona pale ningekuteteaje? Eh?
Sawa. Sasa umearudi Mahidia.
Ka.
Ah! Eh? Miaka 10 bure, miaka 10 bure mnakaa kwenye nyumba yetu ya ulisi. Eh? Na mke wako alivyokuwa mtamu, eh? Eh, mtoto ana kiuno kama nyigu, eh? Oya, niachie huyu. Unaenda wapi my dear? Oya. Oya. Njoo basi na wewe basi tushiriki mwanetu. Anyway, endelea kubaki hapo hapo.
Sasa mke wangu. Alafu unajua wewe mnafiki wewe. Tena mnafiki mkubwa. Siku ile pale tumecheza inshu mimi na wewe. Alafu kaniambia huyu Kidi hajakuingilia. Alafu tena leo nimekuta tena kule pa Kareni. Hivi una kitu mama?
Hamna.
Nilijua tu siku ile. Ulivyoniangalia na macho yako yale unarembua macho. Nikajua tayari huyu hawezi kukuacha dogo yule. Hata kama ingano mwenye nyumba yangu. Ah, mapenzi ushenzi.
Hapana mume wangu jamani, mimi pale tu tulikuwa tunaongea.
Mnaongeaje kote pale alikuwa anafunga zipu? Au ile zipu ilikuwa kinyume nyume au? Alikuwa anafungia matakoni zipu. Si alikuwa kwa mbele. Na pale unaposema anakushika kidevu na kuona. Ah. Ama kweli dunia hii.
Mmeshatoa vyombo?
Unaongea kitu gani wewe? Mke wangu anaongea nini?
Sijui.
Wewe Nyamaza, naongea na huyu. Mnavyoniona hapa. Hapo nje nina dalali na ana mpangaji.
Chumba kipi?
Chumba cha kwenu nyie, toeni vyombo. Mkataba wenu umeisha.
Chumba cha nani?
Cha kwenu nyie.
Hivi unaongea kitu gani wewe?
Kwa miaka 10 ndio imeisha.
Na swali moja hivi. Hivi unachoongea kabisa unakielewa kutoka akilini mwako au ni unalopoka tu mbele yangu? Mkeo, kauchukue mkataba, achana na huyu mpuuzi huyu. Atakufyeka panga la kichwa huyu.
Huu hapo mume wangu.
Umeona mkataba huu hapa?
Eh.
Huu ndo mkataba, sio unaitika tu. Huu ndo mkataba wako na mimi na mke wangu akiwepo.
Naombeni msome hapa alafu nirudishie. Soma vizuri.
Tusome kwa sauti ya.
Vyote. Bro, hii mechi huiwezi. Wapangaji wangu wote wakiingia kwenye hii nyumba huwa nawaandika kwenye daftari. Hilo nilokuwa nimewapa ni janja janja tu.
Kwa hiyo sisi mbona hata majina yetu haya hapa hapa?
Hamhesabiki.
Kwa hiyo mwenye nyumba hii hapa ni Boshen.
Eh, hiyo ni Boshen.
Boshen eh?
Eh.
Sawa, nimekubali matokeo. Ila lakini wanasemaga bana, ukiwa ukapanga na utaoa ukapanga.
Eh.
Hey, mume wangu, hebu mwache, mwache, mwache.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja. Ngoja.